Yes, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Kaskazinimix? Kama kawaida yetu bana, kutoka kwenye kodi zetu hizi hizi za 255 Bongo Dar es Salaam, na mimi ni Modizo ambaye nakuletea kila kitu kinacho trend na story ambazo zipo sasa hivi zilizo make headline nyingi ni kifo cha mshikaji wetu bana Lapa KINGZILLA. Sasa tunakutana zaidi na zaidi na watu wake wa karibu, na huyu ni mshikaji ambaye washafanya kazi nyingi, atajielezea. Mimi namfahamu kama Tom, lakini atatuambia yeye mwenyewe anaitwa nani. Bana vipi?
Fresh inakuwaje?
Bana kama kawa, wewe ni mshikaji ambaye nilikuwa nakuona sana ruti nyingi sana huko na mshikaji ambaye saizi ni marehemu KINGZILLA. Hebu tuambie mzee, ulianza kufahamiana lini na huyu mshikaji?
KINGZILLA mimi namfahamu kama Golden Jacob Mbunda. Kuna it's almost karibia miaka 4 5 sasa tunajuana na Godzilla. Na ni washikaji tumekutana tu ukubwani, lakini tumefanya vitu vingi sana katika kipindi ambacho namjua KINGZILLA. Kwa KINGZILLA namjua kama msanii na KINGZILLA namjua kama brother vile vile, kwa sababu tumeshasaidiana mambo mengi sana. Actually Golden alifariki jana, usiku wa jana kuamkia leo. Kwa hiyo hata taarifa zake zilinikuta mimi ni asubuhi, mapema sana asubuhi saa 11. Kwa hiyo nilikuwa na taarifa kwamba Golden anaumwa, lakini sikuwa na imani ya kusema, kwa sababu mtu kama anaumwa una chat naye, ina maana haikuwa na perception ya kusema kwamba huyu mtu anaweza katokea kitu cha emergency namna hiyo. Kwa hiyo nilisikia anaumwa na nilipata taarifa anaumwa, lakini usiku wa jana kuamkia leo ndio nikaja nikapewa taarifa kwamba Golden amefariki dunia asubuhi ya saa 11 kutoka kwa producer wake anaitwa KB.
Okay, bana Mnyamwezi Tom ambaye ana vitu vingi sana ambavyo amevifanya na marehemu KINGZILLA. Sasa nataka utuambie bana, KINGZILLA ni mshikaji ambaye alikuwa na ukaribu na watu wengi sana, lakini kwa taarifa ambazo nazo ilikuwa ngumu sana kuweza kukuamini na kukuelekeza kile ambacho anahisi yeye akikuelekeza unaweza ukakifanyia ukafanya sawa. Sasa ni kwa nini Godzilla alikuwa mgumu kumwamini mtu hivi? Sana sana nyinyi watu wa karibu na Godzilla.
Unajua King Zizi amepitia vitu vingi sana, amepata disappointments nyingi sana kuhusiana kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya industry, career yake. Kwa hiyo akawa amejifunza kwamba kuna watu wanakuja kama marafiki, lakini baada ya muda huo wanabadilika. Kwa hiyo ilimchukua muda sana yeye kuamini watu. Kwa hiyo hata mimi kukaa naye, tulikaa kwa muda mrefu sana, tulifanya vitu vingi sana mpaka kuamini sasa, okay, we can do something, unaelewa. Kwa hiyo alishapita disappointments nyingi sana, ndio maana kwake imekuja kwa ngumu sana kuamini watu kwa urahisi.
Okay, kuna 100% ambazo Tom na KINGZILLA wana vitu kibao ambavyo walivyokuwa wanafanya. Kuna sometime kwamba Godzilla kabla ya kuupload chochote kwenye social network wewe ulikuwa unafahamu. Sasa issue ya mwisho ambayo KINGZILLA kuupload kwenye mtandao wake wa Instagram ilikuwa ni issue gani na aliandika caption gani kwenye hiyo post?
Actually King Zizi alikuwa anapenda sana kutweet, alafu akisha tweet na capture na iweka kwenye Instagram yake. Kwa hiyo kutokana na maisha, unajua wana hip hop wanaandika vitu kutokana na maisha ambayo wanayapitia. Nadhani kitu ambacho alitweet alisema, "I'm too young to deal with the pain." Mimi ni kijana sana, ni mdogo sana kudili na haya maumivu ambayo nayapitia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo aliviona na vitu alipitia. Kwa hiyo alikuwa anaona hastahili kuwa pale au hastahili kufanyiwa vile kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, lakini so good, Mungu amempenda zaidi. Yeah.
Kabla ya kifo cha KINGZILLA, wewe ukiwa rafiki yake wa karibu sana, alishawahi kukuambia anasumbuliwa na tatizo gani la kiafya?
No, KINGZILLA hakuwa na tatizo la kiafya ambalo lilikuwa linamsumbua mara kwa mara. Actually, hapana, hakuwa na tatizo la kiafya ambalo linamsumbua mara kwa mara.
Basi sawa, mchongo wa mwisho ambao marehemu KINGZILLA kuupload kwenye akaunti yake ya YouTube channel ilikuwa ni issue gani?
Actually tulikuwa tumefanya project pale studio yake Salasala inaitwa One Label. Ilikuwa ni nyimbo inaitwa Masailand tulifanya pale. Nadhani ni kama wiki 2-3 zimepita. Yeye akaamua kuiupload kwenye YouTube channel yake kama zawadi. Ananiambia, "Tommy, tumekaa muda mrefu, tumefanya vitu vingi sana. Hii naifanya kama zawadi kwako." That's akaitoa Masailand kwenye YouTube channel yake na ndo upload ya mwisho kwenye YouTube channel yake Masailand.
E bana, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kubwa ambalo na la mwisho tunahitaji kufahamu. Ushawahi kukaa na marehemu KINGZILLA akakuelekeza idadi ya watoto ambao anao, ani amewapata toka anze mziki, kwamba ana watoto wawili watatu, na kama wapo unaweza kututajia pia majina, itakuwa poa sana.
Namjua KINGZILLA, namjua Baba Sean. Mtoto wake ambaye namjua anaitwa Sean.
Yes, ebana, mtoto wa marehemu Kingzilla anaitwa Sean, mtoto ambaye Tom kama mshikaji wa karibu wa marehemu Kingzilla anamfahamu na alitambulishwa hivyo. Sasa hebu tuambie kwa mtu ambaye amfahamu Kingzilla kwa ufupi tu ili aweze kumuelewa na kumfahamu, unamuelezeaje profile ya King Killer?
Ni paragraph ndefu sana kumzungumzia Kingzilla in mid, kwenye ukiachia hizi fame stuffs, Zizi alikuwa na maisha yake binafsi. So sijajua unataka nizungumzie maisha yake ya career au maisha yake kama yeye.
Okay, labda kikubwa ambacho nakihitaji kutoka kwako na watazamaji wa Kaskazini Mix waweze kujua Kingzilla ni nani, yani in short tu kwa ufupi profile yake nikikwambia uitengeneze ya Kingzilla utaitengenezaje?
Kingzilla alikuwa ni kijana mpiganaji, mstaarabu sana, alikuwa na God fear, alikuwa na hofu ya Mungu, labda kutokana na malezi ambayo alilelewa na mama yake, kwa sababu babake alifariki akiwa mdogo sana. Kwa hiyo nadhani malezi aliyolelewa na mama yake, alikuwa ni mtu wa kutoamini watu kwa haraka, na alikuwa na hofu ya Mungu, anamjua Mungu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inamfanya aweze kudumu kwenye kila kitu ambacho anaweza kukifanya. Kila kitu alichokuwa anakifanya alikuwa anasali. Na slogan ambayo alikuwa anaiachia alikuwa akisema mara kwa mara, anakuambia kwenye maisha hakuna uvuguvugu, whether iwe moto ama iwe baridi. Kama unasali, sali sana. Kama umeamua kwenda upande mwingine, fanya to the maximum. You understand? Kwa hiyo yeye alikuwa ameingia kwenye side ya kusema kwamba kusali, yani kama Mungu Mungu, kwa alikuwa upande huo, na ni kitu ambacho alikuwa akinisisitizia mara kwa mara, nisiwe vuguvugu, nisiwe huku, nisiwe huku, niwe kwenye kitu kimoja kwenye imani yangu. You understand?
Yes, ebana, hiyo ndio profile ya marehemu Kingzilla Godzilla ambaye anafanya poa na amefanya poa na pengo lake kuzibika Bongo bado itabaki kuwa story. Hii ni Kaskazini Mix unaitazama kwa simu yako. Tunakukumbusha tu update zote za town unazipata kwa wakati kama utasubscribe account yetu ya kijanja, ukilike, kucomment na kushare, usisahau kubonyeza alama kakengere. Sasa tunamaliza na swali la mwisho kabisa ambalo hili tutakwenda kufunga interview. Ebana, sisi tunakufahamu kama Tom. Hebu tuambie ni ngoma ngapi umefanya na Kingzilla, alafu ukiziweka hewani vitakuwa vizuri ili tujue kwamba okay, huyu ndo Tom ambaye tunazungumza naye sasa hivi.
Actually tuna almost karibia nyimbo kama 3, 4, 5 tumezifanya studio yake, na kuna studio nyingine tofauti tofauti tumezifanya, lakini actually ambayo imeamua kutoka ni hiyo Masilent. Lakini kuna nyimbo ambazo tulifanya studio inaitwa Mziki. Kuna nyimbo, yani nyimbo nyingi ambazo tulifanya studio. Kwa hiyo ambayo actually imeanza kuitoa ni hii Masilent. Kwa hiyo bado kuna project ambayo nadhani nitaitoa baada ya hii Masilent.
Yes, shukrani sana kwako wewe ambao ulikuwa na sisi toka tunaanza interview. Update zote za msiba wa marehemu Godzilla tulikupa toka asubuhi ama nini eh? Hii ni kwa sababu tunatambua thamani na umuhimu wako ambao umefanya ukasubscribe kwa heshima na taadhima, na sisi tuko tayari kukupa kila kinachotokea. Mshikaji anaitwa Tom, ni mshikaji ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na marehemu Godzilla, na mpaka sasa tunazungumza mwili wa Godzilla umehifadhiwa kwenye hospitali ya Jeshi la Polisi Tanzania Lugalo kwa ratiba jinsi ya kuaga mwili, anazikwa wapi, saa ngapi, muda gani, watu wakutane wapi, tutazipata kupitia Kaskazini Mix hapa hapa. Mimi naitwa Modizo.